Najua kidogo nimesahau Kiswahili. Arusha people. Nimesikia kuna mambo hapa eti mama anapiga mwingi. Kupiga mwingi ndio kitu gani? Oya! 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 People! Weka shobo kidogo, sio? Sababu nasikia tu anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Mimi nimekuja kupiga mayowe kwa sababu mna njaa. Sio? Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa taifa, Waheshimiwa viongozi wote, wakuu wa chama, Profesa Wajackoyah rafiki yangu, ndugu yangu, nakushukuru sana Profesa. Sana. Ndugu zangu, wakati namkaribisha Profesa, nilikaribisha na wabunge wengine wa Kenya, rafiki zangu, ambapo wao wanatofautiana kisiasa na Profesa Wajackoyah. Wakaniambia tunataka kuja, lakini Profesa Wajackoyah akiwa hapo itakuwaje na sisi na yeye tunabishana siasa? Nikasema nyie msije, Profesa Wajackoyah aje. Ndugu zangu, nilikimbia. Sikumwaga mtu yoyote hapa, wala mama yangu wala baba yangu sikumwaga. Nilikimbia kwa sababu sikutaka kuwa kupuuza nilichokuwa nimeambiwa na nilichokiona. Na hata mwenyekiti angenisikiliza vizuri kama nabii wa Bwana asingeenda jela. Ila nilisikiliza juu juu. Nilimwambia mwenyekiti, wanakutafuta wewe, kaa kwanza hapa usiende. Akakataa sauti ya mtumishi wa Mungu, akafanya tukaanza kitu kinaitwa Free Freeman Mbowe. Si mlikiona? Na kwa nini nilikimbia? Kwa nini nilikimbia? Mheshimiwa Lissu kabla hajapigwa risasi, siku moja kabla aliambiwa na Gwajima. Nasema hii, aliambiwa na Gwajima, ukienda Dodoma unaenda kupigwa risasi. Gwajima ni askofu, hawezi kubishi maneno haya. Ameniambia East Africa Hotel. Na nilimuuliza Mheshimiwa Lissu Nairobi, Gwajima alikwambia maneno haya? Lissu akasema ndiyo, Gwajima aliniambia. Nikamwambia mke wangu tunaondoka. Tunaenda wapi? Nikamwambia twende kwanza Nairobi, lakini nchi iliyokuwa nakwenda aidha ni Cyprus, Singapore ama Dubai. Tunaenda kufanya nini? Nikamwambia nitahitaji internet na bando, nitajua tutafanya nini nikishapata internet. Nikampigia profesa simu. Nikamwambia profesa, kwa mara ya kwanza nahisi na uwawa, na tayari kesi yangu ikawa imeshabadilishwa Singida, nipelekwe jela mpaka 2024. Mke wangu anaenda sitoki hapa. Nikamwambia utoki, mimi nitabaki afu utakuwa mjane, chagua. Nikamwambia mimi nitaondoka na watoto. Nikachukua watoto, nikamchukua na yeye, tukaenda mpaka Namanga. Profesa Wajackoyah akaja na gari na dereva wake na rafiki yetu mwingine mmoja anafanya State House Kenya. Tukiwa pale ndo kasheshe ikaanza. Baadaye nilipenya na bodaboda, nikaingia kwenye gari ya Profesa Wajackoyah, tukakamatwa Bisili na Special Force ya Kenya wanaitwa Rekeni Komando. Wakasema kuna taarifa zimetoka Tanzania, Mimi na wenzangu watano tunataka kupindua nchi. Mke wangu akaniuliza, Godbless, mlikuwa mnataka kufanya mambo haya? Nikasema mke wangu, sijawahi kufikiria kupindua nchi wala sijui. Profesa Wajackoyah akasema hawa ni wateja wangu, akaenta kitu kinaitwa asylum. Bahati nzuri yule askari aliyetukamata, aliyekuwa in charge, alikuwa naye ana hasira na kitendo cha vifaranga kuchoma moto na serikali ya Magufuli. Kwa hiyo Profesa Wajackoyah akapigia watu wote wakubwa wakubwa. Baadaye ikaja task force ikatuhamishia Kajiado polisi. Kafika Kajiado, Profesa Wajackoyah rafiki yetu mwingine akaja akampigia simu mkuu wa polisi msaidizi wa Kenya, akaweka loudspeaker mbele ya familia yangu, akamwambia niko na Lema hapa, ni rafiki zetu, wametoroka utawala wa Magufuli, mmewakamata na special force, naomba uachie. Yule akajibu akasema hii ni mawasiliano ya Uhuru na Magufuli na tumeambiwa huyo mtu arudi leo Tanzania. Mke wangu akasikia yale maneno akalia sana. Profesa Wajackoyah akatoka nje akaanza kupiga simu. Nikamwambia Prof, kama nitarudi mke wangu asirudi Tanzania. Mimi nikirudi, wakawa wanaongea na radio, nasikia OCS Wanamanga anasema nikirudi nisipite kwenye njia ya kawaida, nipitishiwe njia yao ya nyuma. Nikamwambia mkuu wa polisi wa Kajiado, mtarudisha maiti Tanzania, sitatoka Kenya. Profesa akaniambia hutakufa na Tanzania haurudi. Nikamwachia jambo moja tu, ikiwa utapigana utashindwa, naomba mke wangu aendelee na safari kwenda Nairobi. Mke wangu akaniambia naenda Nairobi kufanya nini? Nikamwambia nikifa utamkuta Mungu. Tulipigana usiku pale. Nikamwambia piga simu hii, piga simu hii, watu wetu wa kimataifa. Profesa Wajackoyah akajitahidi sana. Asubuhi akaleta kosta mbili za waandishi wa habari. Amnesty wakaanza kuongea. Kikao kikakaa Nairobi. DPP wa Kenya wakati huo Haji akampigia profesa simu. Profesa akaweka loud. Akamwambia profesa, nimeongea na wakina Uhuru waache kumwendekeza Magufuli. Magufuli sio rais wa Kenya. Lema hatarudi Tanzania, huyo kijana anaonewa. Lakini kesho wanakuja watu wa NIS, shirika la usalama wa Kenya. Kesho wakasema na hapo ataondoka mtu atachukua hoteli na hiyo hoteli italindwa na special force. Familia ya Lema inaweza ikaja Nairobi. Nilipelekwa hotelini. Tukiwa hotelini, Profesa Wajackoyah akaniambia nipe watoto wako na mke, niwapeleke Nairobi, niwapeleke UNHCR, tuone hao wanakurudishaje Tanzania. Usiku huo akaandika kesi, asubuhi akapeleka Machakos High Court, akapata notice ya mimi nisipelekwe Tanzania mpaka kesi isikilizwe. Usiku mke wangu na watoto wakalala ofisini kwa Wajackoyah kwenye carpet. Wakaja watu wa NIS wakanihoji. Baadaye mkuu wa polisi wa Kenya deputy akampigia Wajackoyah simu saa 8 mchana the next day, akamwambia tumemaliza kikao na watu wote wa usalama tumekubaliana huyu kijana anataka kuuawa na kuonewa bure, tumeruhusu aingie Kenya lakini chini ya protection yetu, asitumie simu, asitweet, asifanye chochote, na tunaomba aondoke Kenya katika kipindi cha muda mfupi. Kesho yake tulikwenda Nairobi na nikajikuta nimefika Canada. Na nilipofika Canada sijawahi pita siku moja Sijawakumbuka, sijapigania nchi yangu. Nimepigania nchi yangu usiku na mchana kuliko hata nilipokuwa hapa. Na nimerudi kwa sababu ya wito wa kupigania nchi. Ningeweza niseme nisirudi, kule ni pazuri, hakuna vumbi kuliko hapa mara 1000. Lakini nilisema tarudi. Nikaanza mipango ya kurudi mwenyewe. Magufuli alivyoondoka tu, nikampigia Rais Kikwete simu. Rais Kikwete, nikamwambia mheshimiwa, mwenda zake kashatembea, ongea na mama, mimi nataka kurudi nyumbani. Rais Kikwete, tulikubaliana nisimwambie mtu, lakini ni habari njema Mheshimiwa Kikwete, nisamehe. Ni habari njema na ina utu kwako. Akaniambia hapo ulipo huko nani? Nikamwambia niko na mke wangu na nimekuweka loudspeaker nasikia. Akaniambia unataka kurudi lini Tanzania? Nikamwambia jana. Akaniambia subiri waseto, tutaendelea kuwasiliana. Wakati tunasubiri, mwenyekiti akapigwa ugaidi. Nilirudi nyuma mwenyekiti hatua 100,000. Nikakata tamaa kabisa. Nikasema bosi kapigwa ugaidi, sisi vifaranga tunaenda kupewa nini? Tukaanza kumpigania mwenyekiti na mikutano na taasisi mbalimbali za kimataifa. Nikaenda Toronto, tukaanza kuorganize maandamano na wakina Liberatus hapa, tukaanza kufanya vikao kwenye Clubhouse na Twitter. Baadaye tukasikia mwenyekiti ameachiwa. Siku ile tumemwona mwenyekiti Ikulu, nikasema sasa kuna siku nitaona wazazi wangu, sababu namjua mwenyekiti atakuwa ameanza kuongea mambo ya kurudi. Kesi zangu zikaanza kufutwa, zinafutwa, zinafutwa, zinafutwa. Baadaye nikamwambia mke wangu, ngoja nikasome ramani, ngoja twende wote. Nikaambia subiri, tulia, acha wenge, subiri mimi nikasome ramani, nipake rangi nyumba, alafu nimshughulikie kwanza mama naye kidogo, nimuone kwanza ana pumzi ya kuvumilia ama hii ni asease tu hii. Sasa ndugu zangu, nimesema niwape hii kidogo, sio sana, kwa sababu mlitaka kujua kwa nini niliondoka. Niliondoka kwa sababu sikutaka kupuuza hizo taarifa. Nilipewa hizo taarifa na watu muhimu sana, na taarifa hizo nilishawahi kupewa siku za nyuma. Na kuna kijana mmoja alituita Dodoma, mimi na mwenyekiti, akatuambia mkisikia tetesi Magufuli amesema anataka kufanya hivi, hiyo tetesi chukulieni serious. Mimi kuanzia siku hiyo Magufuli wamesema watakuua, yaani Ashumu ameshaniua, alafu naanza maombi ya kujifufua kabisa. Walinikosa Makuyuni hapa kuniua, wakaua mtu mwingine. Ndugu zangu, to retreat is not to surrender. Leo nimerudi na nimerudi kwa kishindo. Sikiliza, hao watu nawapelekea mziki mnene, wakitasha, wakiswipe na wakichugachuga. Wepesi hawa, wepesi, wepesi. Toka juzi nawaona wamesema maandamano ya Chadema hayatakuwepo, mama na mkutano na mawaziri. Nasoma kwenye group, nikamwambia tutamkaribisha mama aje kwenye mkutano. Na mimi nasema ndugu zangu kabisa, nasema nilipokuwa natua na airport nimekuta watu wengi sana pale nje ya VIP, alafu nje nikaambiwa hawa sio watu. Nilipoenda nje ya geti machozi yalinitoka, wengi sana. Nikaambiwa mama amepita hapa amewapungia. Na CCM nataka niwaambie, hebu angalia leo watu wanasema rais amepita hapa amewapungia Chadema. Katukanwa, kafedheshwa, nani kapata heshima? Si yeye. Kwamba amekuta kuna wanachama wa upinzani na viongozi Wanamsubiri kiongozi aliyekuwa uhamishoni, kapita kapunga. Polisi wametuongoza mpaka tunafika hapa. Ushamba wa kukabana kabana na kufatana fatana ulikuwa ni undondocha. Katika mazingira kama haya, hata ukianza kuongea kwenye jukwaa unatafuta maneno ya kumsema rais, hata kama ni kumkosoa, kwa sababu unaona ana nidhamu kubwa kuhusu demokrasia.